Mimi nataka nikubaliana na wewe. Wewe umeambia hawa watu ukweli, ukawaambia, ukawashauri waache kulala kwa mikutano mchana, ukawashauri waache matusi, waache ukabila na wauze sera. Lakini wao, Mheshimiwa Rais, wamekuwa wakiingia kwa madhabahu kwa makanisa yetu, wanakutukana ndani ya kanisa. Mabishop wetu wako nyuma yao, wanawashangilia, wengine wanapigia makofi. And I want to say from here, Your Excellency, because I saw the Archbishop of Kisumu, Archbishop Muhatia, saying that he is embarrassed and the young people of our country are traumatized. I want to tell Archbishop Muhatia, indeed, we as Christians are more embarrassed that our religious leaders, our bishops, our archbishops can preside over the trading of insults in churches and in altars of our churches. And I must thank our Muslim brothers and sisters. Sisi hatujaona ndugu zetu Waislamu, hatujaona Waislamu wakiingia kwa madhabahu, wanatukanana kwa madhabahu. Sisi Wakristo ndio tunaona haya zaidi. Our Christian children are more traumatized that you as bishops, you as the clergy, allow political leaders to come and trade insults to none other than the holder of the office of president in your presence before the altar of the Almighty God. Archbishop Muhatia, because the man I saw insulting the president in Githunguri was trading those insults in front of a Catholic congregation. I want to ask you, Archbishop Muhatia, please make sure your altar in the Catholic Church is not used by those who want to sell division, hatred, and ethnic hate among us Kenyans. Si ni vizuri hata makasisi wetu tuwaambie wasikubalie kanisa litumiwe kueneza ukabila, kueneza matusi. Mimi unajua rais, hata nikiambia mtu amenona hapa kwa rally kama hii, si ni kwa rally? Sio kanisa, ama hapa ni kanisa? Hapa tunaweza ambiana mambo yoyote, lakini wewe bishop huwezi kubalia mimi ama kiongozi mwingine yeyote wa kanisa asimame mbele ya madhabahu atukane mtu mwingine, halafu wewe bishop uanze kusomea wengine. Stop your selective judgment. You are also not being fair to the people of Kenya, and you are traumatizing them, and we are more embarrassed as Christians. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba wewe ukinyorosha watu 1%, hii ingine 99% wachia mimi na Junet. Tunyoroshe watu tusinyoroshe? Tunyoroshe tusinyoroshe? Mungu awabariki, nitarudi tena.
Nimeona kuna wengine wamekutusi miaka 2, na ulipojibu hawa siku 2 wameanza kulia, na mambo bado. Sisi ndio bingwa ya kudili na watu kama hawa, inajulikana hapa Kenya. Wewe umeona mtu tumefukuza kazi, mtu ambaye tumefukuza kazi kwa sababu yeye ni mwizi, kwa sababu yeye ni mlaghai, ni mtu ambaye muuaji, na umeona vile anakaa kimwili, anaongea juu ya masikio yake, wewe masikio yako, na yeye mwenyewe amefunga suruali kwa second floor kama gunia ya mahindi. Umeona pale amefunga suruali yake, anafunga suruali kwa kifua kama gunia ya mahindi ambayo iko nusu. Unajua mahindi ikiwa nusu, nusu inabaki huko na nusu inabaki huko. Mtu anavaa, anaweka suruali yake kwa kifua kwa sababu tumbo imeenda chini, imeingia kwa matako, ndio anatusi mwingine. Shetani ashindwe masishindwe. Shetani ashindwe masishindwe. Jambo, hello. Siaya oye! Siaya oye! Sasa ya mwisho, tuko hapa kwa maeneo ya Yala. Si tuko hapa Yala? Si mnajua nani alikuwa anaweka watu kwa Yala? Si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Kumbe mnajua. Sasa huyo mtu ati sasa kichwa imefura, matako imeenda nyuma, Tumbo imeenda mbele, ati anataka kuwa rais ya Kenya. Mnaweza chagua mtu kama hiyo? Mnaweza chagua mtu kama hiyo? Sisi hatuwezi kudanganywa tena. Wale watu ambayo wameharibu nchi yetu, wale watu ambayo wameweka watu kwa River Yala, hawezi kuvaa nguo nyingine. Ndio sasa wanataka kuambia sisi hawa ndio wanatetea human rights, ati hawa ndio wanatetea wananchi. Kwa nini hukuwa umeweka watu kwa nini ulikuwa umeweka watu kwa Yala? Ya mwisho, mimi nataka kuungana na ndugu yangu Ichung'wah. Tafadhali tutoe matusi kwa kanisa, tukutane kwa kiwanja. Sisi hatuwezi enda kwa kanisa kutusi watu. Sisi tunangoja wewe hapa kwa soko, tutakumbusha wewe kwanza uende utengeneze hiyo mdomo yako na hiyo kichwa yako inakaa kama sungura ambaye haijakula siku 6. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa sikizeni watu wa Siaya. Si mnajua hawa watu wamekuwa wakinitukana for 2 years. 2 years continuously. Mara wananiita mwizi, mara wananiita muuaji, mara wananiita nini. Si wamenitukana for 2 years. Sasa juzi mimi nimewaambia wacheni matusi. Wakasema ati mimi nimesijui fanya nini. Mimi nawaambia hawa watu, nyinyi ndio mulisema hamuna agenda. Walisema hawana sera. Walisema hawana mpango. Wakasema hawana agenda. Ati agenda yao na mpango yao na sera yao ni William Ruto. Na wakasema ati watasema maneno ya William Ruto sijui mpaka lini. Sasa mimi nimewaambia, kwa sababu hamuna agenda, hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, nyinyi nitadeal na nyinyi vizuri sana. Si wamesema agenda yao ni mimi? Si wamesema agenda yao ni mimi? Sasa mimi nawatangazia nyinyi watu wa ukabila. Kwanza wewe mtu mwenye pepo chafu ya ukabila na chuki na kugawanya wananchi wa Kenya, wewe ambaye unaibia mayatima pamoja na wale ambao hawana mabwana, wewe ambaye unaumiza watoto wetu na kuwaua, you have no space in the Republic of Kenya. Na tutakuanika, my friend. Wewe umesumbua nchi na matusi, unaenda kwa makanisa yetu unalete matusi, unaenda kwa mazishi unalete matusi, unajifanya sisi sijui wewe ndio nani. Sisi we will deal with you perpendicularly and we are going to make sure you have no space in the Republic of Kenya.
Ya kwamba tutakaa pale ndani ya broad based na kuelekea uchaguzi ujao. Tumemwambia party leader wetu Dr. Oburu wakae chini na rais wafanye negotiation, ndio mwaka ujao tupate power, kwa sababu hatuwezi kaa bila nini. Na mimi wacha nimwambie Rigathi Gachagua, Gachietha koso Gachietha, awachne koso kikawachne. Wewe Gachietha, wewe wachana na mambo ya ODM, wachana na mambo ya ODM kabisa. Wewe chunga hiyo chama yako ya kijiji ambayo unakaa nayo pale kando, na sisi tumesema kama kina mama tutaingia maandamano. Huwezi pea wasichana wadogo mimba alafu uwe hao, hatuwezi kubali. Asante sana na Mungu awabariki.
Mimi naheshimu sana viongozi wetu wa dini, lakini mimi nawaomba viongozi wetu wa dini, tafadhali msikubali majukwaa, msikubali madhabahu ya kanisa itumike kwa matusi na kwa kuendesha fitina na ukabila na chuki kati ya Wakenya. Sisi tunaelewana jameni? Wale watu wanatutukana kwa makanisa, sisi tunawaambia hapa, tukiwa hapa hadharani, tunawaambia punguzeni mambo yenu. Sisi tafuteni sera tushindane, tafuteni mpango tushindane, tafuteni mambo ya agenda tushindane. Lakini kama mnataka tushindane kwa hiyo mnataka, sisi tuko tayari. Ama namna gani? Nyinyi mkipima huyo mtu wa kitambi kubwa huyo anawezana na sisi kweli? Huyo mtu wa ukabila na chuki. Hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, haiwezi kufika lunch time. Hii ni breakfast. I will finish with them. Siaya hoye! Siaya hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ai, lakini nyinyi pia, nyinyi mnanichochea sana nyinyi.
Nyinyi mnanichochea sana. Ati niendelee? Ati niendelee? Hawa watu niwasafishe, niwasafirishe, niwanyoroshe, waende wakiendanga. Ai!
Mimi nataka nikubaliana na wewe. Wewe umeambia hawa watu ukweli, ukawaambia, ukawashauri waache kulala kwa mikutano mchana, ukawashauri waache matusi, waache ukabila na wauze sera. Lakini wao, Mheshimiwa Rais, wamekuwa wakiingia kwa madhabahu kwa makanisa yetu, wanakutukana ndani ya kanisa. Mabishop wetu wako nyuma yao, wanawashangilia, wengine wanapigia makofi. And I want to say from here, Your Excellency, because I saw the Archbishop of Kisumu, Archbishop Muhatia, saying that he is embarrassed and the young people of our country are traumatized. I want to tell Archbishop Muhatia, indeed, we as Christians are more embarrassed that our religious leaders, our bishops, our archbishops can preside over the trading of insults in churches and in altars of our churches. Because, and I must thank our Muslim brothers and sisters, sisi hatujaona ndugu zetu Waislamu, hatujaona Waislamu wakiingia kwa madhabahu, wanatukanana kwa madhabahu. Sisi Wakristo ndio tunaona haya zaidi. Our Christian children are more traumatized that you as bishops, you as the clergy, allow political leaders to come and trade insults to none other than the holder of the office of president in your presence before the altar of the Almighty God. Archbishop Muhatia, because the man I saw insulting the president in Githunguri was trading those insults in front of a Catholic congregation. I want to ask you, Archbishop Muhatia, please make sure your altar in the Catholic Church is not used by those who want to sell division, hatred, and ethnic hate among us Kenyans. Si ni vizuri hata makasisi wetu tuwaambie wasikubalie kanisa litumiwe kueneza ukabila, kueneza matusi. Mimi unajua rais, hata nikiambia mtu amenona hapa kwa rally kama hii, si ni kwa rally, sio kanisa? Ama hapa ni kanisa? Hapa tunaweza ambiana mambo yoyote, lakini wewe bishop huwezi kubalia mimi ama kiongozi mwingine yeyote wa kanisa asimame mbele ya madhabahu atukane mtu mwingine, halafu wewe bishop uanze kusomea wengine. Stop your selective judgment. You are also not being fair to the people of Kenya, and you are traumatizing them, and we are more embarrassed as Christians. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba wewe ukinyorosha watu 1%, hii ingine 99% wachia mimi na Junet. Tunyoroshe watu tusinyoroshe? Tunyoroshe tusinyoroshe? Mungu awabariki, nitarudi tena.